Bana, baada ya jana Kongo kushinda, Wakongo wamejumuika mtaani kote Tanzania, wanasema wanafanya usafi Dar es Salaam nzima, yani kifupi Dar es Salaam nzima wanafanya usafi. Leo tukawasikiza wanasemaje, kama unavyoona hapa.
Kwa nini leo? Leo tulipenda tufanye usafi kwenye mtaa wa Lumumba ambaye ni shujaa wetu, alipigania uhuru wa nchi yetu na bara la Afrika. Kwa hiyo tunajua kama Tanzania iliingilia kati kusaidia Kongo kupata uhuru na kumtetea huyu Lumumba pindi alivyouawa. Kwa hiyo sisi na Watanzania tuna historia moja, na tulipenda sana kushukuru serikali ya Tanzania ambayo ilimuheshimu huyu shujaa kwa kumpatia mtaa mzima jina, kwa maana ya kwamba neno Lumumba inamaanisha kitu kwa serikali ya Tanzania na Watanzania wote jumla. Ndio hiyo.
Asante sana. Au kwa sababu jana mmeshinda?
Jana ifikia, yani ushindi ndani ya ushindi.
Bana, kwa nini leo tunafagia mtaa Lumumba?
Mtaa unaitwa Lumumba ndio mwasisi wa uhuru wa nchi yetu. Ndio mwasisi wa uhuru wa nchi ya Kongo.
Nchi yetu.
Sasa tunataka kufagia kutokana na heshima ambaye mwenzie marehemu baba wa taifa wa Tanzania kampa jina mtaa huu. Kwa sisi Wakongomani tunayo furaha ya kusherekea na kumpongeza na kufagia mtaa kuonesha symbol ya uhuru wa nchi yetu ambao utakuwa ni tarehe 30. Nchi yetu inatimiza miaka 66 ya uhuru.
Ya oloba eza ebele te, toyaka na esengo biso bacongolais, toya na Dar es Salaam, en tout cas à l'honneur ya Emery Patrice Lumumba et aussi à l'occasion ya indépendance oyo toza nango mardi, nde toza na kati ya kokombola mpona kolakisa combien toza heureux. On est tellement tellement béni. Lobi togagner match, lelo tozosala salongo, lobi toza na orphelinat, mardi toza na
Kwenye process ya uhuru wa Kongo ya miaka 66. Kutokana na hiyo tumepata opportunity pia kuja kufagia barabara ya Lumumba. Lumumba ndo kiongozi ambaye amepambania uhuru wa Kongo, ndio maana tukafanya ishara nini, tufagie ile kwa ajili ya kumpa heshima yake.
Heshima
Ya Emery Patrice Emery Lumumba. Tunashukuru sana kwa kufanya usafi katika barabara hii ya Lumumba, kwa maana ni kumbukumbu, ni sikukuu ya uhuru wa Kongo le 30 juin. Ndio maana tuko hapa kwa kufanya usafi katika mtaa wa Lumumba, barabara ya Lumumba, Mnazi Moja. Tunashukuru Tanzania kwa kutupa fursa kama na hii.
Kwa sababu jana mmeshinda.
Ushindi wao unaambatana hii kwa sababu unajua Mungu naye ana mambo yake, anakutimiza ushindi na ushindi huu ambao tulipata wa uhuru. Kwa hiyo yote inaenda pamoja. Mimi nashukuru sana.
Kongo na kihistoria tunajua kwamba Patrice Emery Lumumba alikuwa rafiki wa nani, hayati Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hapa tunajisikia tuko nyumbani, unaona, na tunashukuru pia government ya Mama Samia kuturuhusu tuweze kufanya usafi hapa kumuenzi baba yetu wa taifa. Yani tunajisikia kabisa Tanzania ni ndugu zetu.
Kwa hiyo kwa heshima Mwalimu akawa kwa kumkumbuka akasema ataleta atamuenzi kupitia kumpa mtaa Tanzania.
Mambo.
Salama.
Kwa nini mnafagia sasa hivi sasa?
Tunafanya usafi wa mazingira.
Mazingira? Kwa nini sasa?
Ndio ilivyo usafi mazingira lazima ufanye.
Ah, yeye anasema mazingira hapo. Kwa nini mnafagia leo? Kwa nini sio jana?
Leo kwa kweli mimi sielewi mimi mwenyewe.
Ya, wewe mwenyewe uelewi kilichokuleta hapa.
Ehe.
Sawa sawa. Ehe, kama unavyoona hapa. Mtaa umejumuisha tupo na mzee wetu hapa. Ehe, kwa nini leo sasa?
Leo ni kumbukumbu ya Emery Patrice Emery Lumumba. Tunashukuru sana kwa kufanya usafi katika barabara hii ya Lumumba. Kwa maana ni kumbukumbu, ni sikukuu ya uhuru wa Kongo le 30 juin. Ndio maana tuko hapa kwa kufanya usafi katika mtaa wa Lumumba, barabara ya Lumumba, Mnazi Moja. Tunashukuru Tanzania kwa kutupa fursa kama na hii.
Kwa maana tumeshiriki pamoja na Watanzania wote. Yaani tunaona wanaonyesha upendo kama wako pamoja na sisi. Tumeungana kwa kusherehekea sikukuu yetu ya le 30 juin, tarehe 30 mwezi wa 6 ndo uhuru wa Kongo. Ndio maana tunafanya usafi kama huu leo.
Sio kwa sababu jana mmeshinda jana.
Ndio, tuna furaha sana, tuna furaha sana kuona tena timu ya Kongo imepata ushindi kwa sikukuu tena ya Lumumba. Siku yenyewe tunatarajia kupata uhuru, imepata tena ushindi. Yaani furaha kubwa sana kwa Wakongomani wote.
Asante sana. Jamaa, tupo kama unavyoona hapa mtaa Lumumba, watu ni wengi, watu wamejumuika, watu ni wengi wanafanya usafi. Eh bana, hii ni Tit for Tat. Sometimes unastopisha ili lisijae hilo. Huku kuna movie yani. Kuna movie. Ya kama unavyoona hapo ni mtaa wa Lumumba, watu wanafanya usafi, watu wamejumuika baada ya jana kushinda nayo. Leo tuongee na mzee wetu kwanza kidogo hapo. Aha. Mzee, kwa nini leo usafi?
Ndio. Usafi unajua ni kumbukumbu kubwa sana kwa ajili ya barabara hii ambayo ina jina ya mtu maarufu katika Kongo ambaye hawezi kusahaulika na vizazi vyote. Kwa hiyo leo tuna furaha kubwa kuweza kukumbuka na kuweza kumwenzi baba wa taifa ambaye alimpatia heshima kubwa mpigania uhuru wetu ndugu yetu Lumumba Patrice. Kwa hiyo leo tunafurahi sana kuwa hapa kwa sababu ni mambo ya kumkumbuka yeye. Kweli tunajikumbusha sana.
Sio kwa sababu jana mmeshinda.
Ushindi nao unaambatana hii kwa sababu unajua Mungu naye ana mambo yake, anakutanisha ushindi na ushindi huu ambao tulipata wa uhuru. Kwa hiyo yote ni pamoja. Mimi nashukuru sana.
Sasa tupo na wetu hapa vua macho kuona sio jificha ficha hapa. Tuambie kwa nini leo? Kwa nini leo usafi Lumumba? Na sio jana?
Kwa sababu tunaenzi, unajua tunaenda tarehe 30, tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo kabla ya hapo tukasema kwamba tuweze kuenzi sisi ambao tuko hapa Tanzania Dar es Salaam, tuweze kuenzi mtaa huu wa Lumumba kwa sababu Tanzania imemheshimisha yeye kama hero aliyotuletea uhuru wa Kongo. Kwa hiyo tunamuenzi na pia tunamuenzi nani Papa Julius Kambarage Nyerere kwa sababu wao ndo wameleta hapa Tanzania pia yeye ndo ameleta uhuru na Emery Lumumba akaleta uhuru kule Kongo. Na kihistoria tunajua kwamba Patrice Emery Lumumba alikuwa rafiki wa nani hayati Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hapa tunajisikia tuko nyumbani, unaona, na tunashukuru pia government ya Mama Samia kuturuhusu tuweze kufanya usafi hapa kumuenzi baba yetu wa taifa. Yani tunajisikia kabisa Tanzania ni ndugu zetu. Yeah.
Hapa ni mtaa wa Lumumba, tuko mtaa wa Lumumba. Kwa hiyo ndo tunaenzi sasa, tunamuenzi yani yule tunamuita hero wetu Emery Patrice Lumumba. Yeye ndo amepoteza maisha yake kwa ajili ya DRC Congo, ambayo leo tuna furaha, leo tunaishi leo kwa sababu yeye alipigania uhuru wa Kongo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, aendelee kumlaza mahali pema peponi.
Asante sana. Ngoja nimnyang'anye kwanza nani hii mapema kabisa jamani, kama mnavyoona nalitinga hapa. Wa Black nimenipatia.
Wewe ndo papa. Papa Muto.
Bana wamejaa. Wewe vipi mzee? Kwa nini leo usafi?
Independence Day.
Leo Independence Day
ya Kongo. Kama klasiki tunaitambulisha.
Au sio?
Kongo moja.
Yaani leo ndo Independence Day. Faransa inaitwa Independence.
Independence. Independence. Kama unaona hapa tupo la mzee wetu hapa mtoto. Mzee. Kwa nini leo?
Leo tulipenda tufanye usafi kwenye mtaa wa Lumumba ambaye ni ushujaa wetu. Alipigania uhuru wa nchi yetu na bara la Afrika. Kwa hiyo tunajua kama Tanzania Iliingilia kati kusaidia Kongo kupata uhuru na kumtetea huyu Lumumba pindi alivyouawa. Kwa hiyo sisi na Watanzania tuna historia moja, na tulipenda sana kushukuru serikali ya Tanzania ambayo ilimuheshimu huyu shujaa kwa kumpatia mtaa mzima jina, kwa maana ya kwamba neno Lumumba inamaanisha kitu kwa serikali ya Tanzania na Watanzania wote jumla.
Asante sana. Au kwa sababu jana mmeshinda?
Jana ifikia, yani ushindi ndani ya ushindi.
Bana, tupo Lumumba hapa kama unavyoona hapa, Wakongo wamejumuika bana kufanya usafi Dar es Salaam nzima. Yaani Dar es Salaam nzima wanafanya usafi. Vipi, kwa nini leo ndugu yangu?
Kama mnatuona leo kumtaa wa Lumumba, kwa kusema tarehe 30 mwezi wa 6 ni siku ya uhuru wetu ya Kongo. Na rais wetu ambaye alitutetea uhuru Kongo alikuwa anaitwa Emery Patrice Lumumba. Na mnatuona kumtaa Lumumba kufanya usafi leo ni kwa jua hiyo mtaa alipatia jina huyo rais ambao aliteteaka usalama mji wetu wa Kongo. Ndio kwa maana tunakuja arudisha shukurani kwa Tanzania kutakasha hiyo mtaa wa Lumumba.
Asante sana. Tunaendelea Tit for Tat. Let's